Kwa ujumla, kwanza tuachane na ufamilia, undugu. Kama mama, kifo ni cha mtoto mdogo. Nikiassume kama mimi ni mzazi, mwanangu sasa hivi naona ndo amefariki, kiukweli haubebeki. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza kwa asilimia kubwa sana. Kama mzazi, kama mwanamke nimeumia sana kupita kiasi. Mimi nachoona wananchi wa eneo husika waungane na serikali ya eneo husika waweze kudhibiti hao mbwa kwa kuweza kuwapatia chanjo, hasa hao ambao wanaweza wanafuga hii mifugo. Lakini vile vile kama nimesikia kuna mbwa wengi ambao wanazagaa hawana wamiliki husika, ikiwezekana wa hawa amini wananchi wa ile eneo washirikiane na serikali wawape taarifa wakiona mbwa design hiyo ambao hawana wahusika maalum waweze kuteketezwa kwa namna yoyote. Na pia serikali ikiwezekana watafute njia yoyote ambayo inaweza kuteketeza kwa wingi zaidi, ikiwezekana kama kuna sehemu wanaishi au wanakaa wakaika sumu wakafanya chochote ili waweze kuteketea kwa asilimia kubwa, na wale wanaomiliki pia wawape chanjo mbwa zao. Hilo tu ninaloweza kusema. Wanasema ukiwa kama mzazi lazima uwe na macho zaidi ya haya mawili ambayo tunatazama, lazima uwe na macho ya ziada. Kwa hiyo wazazi kama wazazi inabidi tuwe makini sana na watoto zetu, na tunapoona kitu kidogo kinatokea kwa mtoto usikichukulie, tunasema usichukulie poa. Kitu kidogo ambacho unakiona kwa mtoto wako, jitahidi uende zaidi hospitali ukapate ushauri wa daktari zaidi. Lakini kama nilivyosikia huku watu wanaishi kwa ujamaa, kwa hiyo mtoto wangu awe ni mtoto wa mwenzangu, mtoto wa mwenzangu awe mtoto wangu. Kwa hiyo sio mimi peke yangu niwe na macho zaidi ya mawili, lakini na neighbor wangu, jirani yangu awe na macho zaidi ya mawili. Tusaidiane kuangalia watoto zetu, kwa sababu ile tatizo linaonekana ni kubwa sana kwa eneo hili. Kwa hiyo siwezi, naweza nikajisahau mtoto akanitoroka kwa dakika kadhaa, lakini naamini huko anapotoka kuna mwingine anaweza akamuona. Kwa hiyo tusaidiane kuangalia watoto zetu kwa ujumla. Sisi wazazi tuwe makini zaidi, lakini na majirani tusaidiane kuangalia watoto zetu. Kiukweli nikivaa viatu vya mwanamke mwenzangu siviwezi, havinitoshi au bebeki, si rahisi. Ila tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kusali sana na kumuomba Mungu, unaweza ukajikuta maumivu yanapungua, lakini haiwezi kusaurika na huwezi kusahau. Yani sijui nikwambiaje, ni kitu kikubwa kisauriki, ni kikubwa kupita maelezo. Viatu vyake mimi siviwezi. Wanakwambia mna msiba mkubwa kama kufiwa na baba, mama, mke, mume, mtoto. Hiyo ni misiba mikubwa ambayo maumivu yake hayasahauliki katika maisha yote. Kikubwa kusali na kumwombea, kumshukuru Mungu, kwa sababu kila kinachotokea kwenye maisha ni Mwenyezi Mungu amekipanga. Sisi tunakuja kukamilisha, wanasema kile kilichoandikwa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Si rahisi kuvumilia, ila tumuombee tu. Kila tunaposikia maumivu, kimbilie Mungu, sali, omba. Basi Mungu anaweza akatoa akawa faraja kubwa kuliko mtu yoyote duniani.
Marehemu mtoto Jayden Thomas Mushi alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kubatizwa. Marehemu alibatizwa na kanisa la Roman Catholic Ngaramtoni. Ugonjwa na kifo. Marehemu aliparuriwa puani na mbwa mwenye kichaa wiki 3 zilizopita akiwa hapa nyumbani anacheza. Mbwa huyo alikuwa akipita-pita na alipoingia katika kucheza kama mtoto akawa anajaribu kumfukuza huyo mbwa na mbwa akawa ameweza kumparua puani. Baada ya hapo mtoto aliendelea kucheza na wazazi wake bila kujua ya kwamba ameparuliwa na mbwa. Walipoona ule mchubuko puani walikuwa wakijua ni mchubuko wa kawaida tu ambao ameupata katika kucheza. Baada ya wiki 2, marehemu alianza kupata shida kwa kuanza kuweweseka usiku na kushindwa kulala. Hivyo wakampeleka hospitali ya kwa Dr. Kitiwi ambapo alipatiwa matibabu na kurudishwa nyumbani. Lakini hali iliendelea kuwa mbaya, wakampeleka kwenye maombi lakini haikufanikiwa.
Kesho yake alipelekwa tena hospitali ya Pamoja, ambapo baada ya vipimo vya hospitali ya Pamoja ndivyo vilivyoweza kubaini na kugundua kwamba mtoto huyu alikuwa ameparuliwa na mbwa mwenye kichaa. Hivyo hospitali ya Pamoja ikawa imeweza kuwapa referral au kuandikia waweze kumpeleka hospitali kubwa ya Mount Meru. Na alipelekwa katika hospitali ya Mount Meru na kuanza kupata matibabu. Lakini ilipofika tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2023 hali ilibadilika na mnamo saa 3 kamili asubuhi alifariki dunia. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani kwa hospitali ya Kitiwi, kwa hospitali ya Pamoja na hospitali ya Mount Meru ambao kwa kweli walijitahidi kupambana kuokoa maisha ya mtoto wetu, lakini haijawezekana.
Tumesikia historia ya mtoto wetu, kitu ambacho kimemuua. Kiukweli nyie wenyewe ni mashahidi, mbwa wamekuwa wengi sana mtaani, wamekuwa ni wengi kuliko matatizo. Nashindwa kuelewa hawa mbwa wametoka wapi. Lakini ndugu zangu, na sisi kama wazazi tujaribu kuangalia na kuwalinda watoto wetu. Tuwalinde watoto kwa sababu mwisho wa siku kama mbwa anapita anakuja nyumbani kwako na huna mbwa, anakuja unampa chakula asubuhi, jioni, usiku, yuko tu hapo. Humfukuzi wala umpigii mwenyekiti simu ili au balozi ili huyu mbwa aje achukuliwe hatua, ikiwemo swala la kupewa sumu. Ndugu zangu, huyu mbwa aliyomjeruhi huyu mtoto ameng'ata karibia mbwa wengine 10, 15. Sasa amewaambukiza hao wengine vichaa. Leo wamemng'ata huyu mtoto, leo hatuko naye, kesho pia atamng'ata mtu mwingine. Lakini baada ya kutokea hili tatizo, tumechukua sisi kama uongozi tumechukua hatua stahiki, ikiwemo kuanza kupita nyumba kwa nyumba. Tumeanza darajani kwa ajili ya kupita kwenye kila geti kuwapa shindano, kuwadunga chanjo mbwa. Lakini pia kuna wale mbwa ambao wako nje ya geti ambao wanazurura, tunasema mbwa mtaani. Hao tumekuwa tukichukua hatua ikiwemo kuwarushia nyama na kuchukua zile mizoga na kupeleka kule kwenye jalala kule kwa Mrombo. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi mbwa kuna taratibu ya kuwaua tofauti na mwanzoni. Mwanzoni ulikuwa mtu unajiamulia tu unapiga. Sasa hivi taratibu, ukikutwa umeua mbwa hata kama ana kichaa, sheria bado inakubana. Kwa hiyo ndugu zangu, wako madaktari wameanza kupita kwa ajili ya kuwapa chanjo, lakini pia wapo ambao madaktari wengine wanapita na nyama zile zenye sumu kuwarushia na kuwapa. Niwaombe sasa, nitoe rai kwa ndugu zangu waombolezaji na wananchi wa kitongoji cha Mringa. Unapoona mbwa wawili watatu kwa mahali popote pale unapopita, tupigie simu, mpigie diwani simu, mpigie mwenyekiti simu, mpigie balozi simu, ili daktari aweze kufika eneo hilo. Hatuhitaji tena tukae msiba kama huu kwa sababu eti ya mbwa jamani amemng'ata mtu. Hatuhitaji ndugu zangu, na ni kitu ambacho tunaomba kisije kikarudia, kwa sababu huu ni uzembe wa hali ya juu na hatuhitaji kabisa. Lakini pia kwa kumalizia niseme kwamba Jumamosi tuna mkutano wa kitongoji. Naomba basi mje kwenye mkutano wa kitongoji ili mambo kama haya tunayozungumza hapa kuhusu masuala ya kusaidiana tuweze kupitisha. Mimi kama mwenyekiti pamoja na mabalozi siwezi kupitisha mwenyewe, lakini mkutano ambao mtakuja pale tutaweza kupitisha. Kwa kumalizia, kwa sababu namuona mheshimiwa diwani hapa, naomba naye nimkaribishe ili naye aweze kutoa salamu za rambirambi, lakini pia naomba yeye bahasha umkabidhi basi baba mzazi wa marehemu. Asante sana. Mheshimiwa diwani, karibu.
Kwa majina naitwa Eric Semboja, ni diwani wa kata ya Oloirieni, Arusha DC. Kwanza kabisa tulipokea taarifa hizi za msiba uliotokana na mtoto mdogo ambaye kwa majina anajulikana kwa jina la Jaiden, na kifo chake kimesababishwa na mbwa kichaa aliyoweza kumparua kwenye maeneo ya puani. Na kimsingi ni kwamba jambo hili limekuwa likampelekea mtoto huyo kifo. Baada ya kifo hicho, lakini kwa taarifa ambazo tulizozipata kutoka kwa familia pamoja na ndugu jamaa ambao wanahusika na familia hiyo, walisema kwamba tatizo Ni kwamba baada ya huyo mbwa kumparua, wazazi kama wazazi walichukulia, ninadhani hawakulijua hilo jambo kwa haraka. Kwa hiyo wakaona tu kwamba mtoto wao ana kovu, mtoto wao ana kovu maeneo ya puani. Lakini baada ya muda dalili sasa zile zikaanza kujionyesha, na iwao kwa kuwa pia ni watu wa dini wakaona kwamba ni vema wampeleke kwenye maombi. Ni jambo zuri sana katika kumshirikisha Mungu katika kila jambo, lakini kama pia kwa wakati mwingine tukiwa kama wazazi, kama familia, kama ndugu, kama jamaa na jamii kwa ujumla, ni lazima tuone kwamba hatua za kwanza ni hospitali. Hospitali kwanza, alafu baadaye kama kunakuwa kuna maombi, basi maombi yanaweza yakafuata baadaye. Lakini sasa kinachoonekana ni kama, sitaki kuita ni uzembe, lakini ni hali fulani tu ambayo iliyojitokeza ya wazazi hao kuchukua hiyo hatua ya kumpeleka kwenye maombi kwanza na bila kumpeleka hospitali na kuweza kupata vipimo bado mapema, na jambo hili lingeweza kutatulika. Lakini mimi nimejaribu kuona kwamba katika jamii zetu na kwa ujumla, embu tupende kuacha kwanza kazi ya kitabibu iweze kufanyika kwanza, alafu kama baadaye tunakuwa tuna imani, basi nazo imani ziweze kufata mkondo wake. Lakini kwa hili ni jambo la kusikitisha sana, ni mtoto mdogo ambaye kimsingi bado jamii kama taifa tulikuwa bado tunamhitaji, kwa sababu hatukuwa tunajua labda kesho kutwa angekuwa ni rais wa nchi, angekuwa ni waziri, angekuwa ni mkuu yoyote katika nchi. Lakini sasa ni kama vile amekatishiwa maisha yake. Kwa hiyo nipende kuwaasa jamii na wananchi wote kwa ujumla wa kata ya Oloirien kuona kwamba panapotokea incidents yoyote, basi ni lazima kwanza kama kuna hatua za kitaalamu ziweze kuchukuliwa, alafu baadaye sasa tunaweza kaingiza masuala ya imani. Haijalishi wewe ni wa dini gani, ni wa dhehebu gani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.